Ile kipa hayupo. Una haraka gani? Si uende na mpira ndio kafunge. Wewe hujanielewa bado. Kipa hayupo. Uko na mpira, una haraka gani? Wakaanza kutukumbusha mambo ya kina Chama ya zamani, kwa sababu Chama pale kwanza anatulia. Yaani umeturudisha mambo ya nyuma. Huwa anafanya mistake ambazo zinajirudia kila siku. Kulikuwa kuna haja gani mpira kama ule kupoteza? Ile kwa ni goli lile. Kwa hiyo kuna mwalimu anabidi afanye kazi kubwa sana. Huwa abadilike, mambo ya utoto atuache. Hii ni timu kubwa, angetugharimu leo. Leo tungetolewa hii mechi, tunaondoka hii. Leo nimeona benchi la mzungu la jamaa walikuwa hawana mzungu kwenye benchi. Leo mzungu alikuwepo. Nilipoona mzungu tukasema shughuli pevu hii. Kidogo tupoteze ile pambano. Walipiga kombora hizi mbili. Huyu jamaa sio anamuita Shehe, sio anamuita nani? Zilikuwa zinatoka. Pili, kuna sasa walibaki yeye na Diarra na nani na nani na Kamara. Unajua kwa nini nasema Diarra? Tumezoea kufungwa. Sasa alipo press ule mpira pale kwa anatafuta engo tu. Angepeleka engo ya huku ni kwa goli. Kwa ujumla Simba Sports Club, kocha kama anakuja aje haraka kwa hali tunakokwendea.
Kuna uhitaji wa mwalimu kwa haraka.
Mwa haraka mno bila kupoteza muda, na ikiwezekana kama unamkabidhi Matola sawa, kama unamleta huyo jamaa aliyefundisha Egypt, alifundisha National na Kaizer Chiefs, aje tu afundishe, anaitwa Oliver yule bwana.
Bwana Ribeiro. Oliver.
Aje afundishe Simba kwa haraka. Kwa sasa hivi tunahitaji kocha, sio muda wa kuchelewa. Hali ni mbaya. Leo tulikuwa tunaondoka. Wewe ni bidi mimi niamke tena niweze kuomba tena. Na kwa sina mpango wa kuomba mimi. Mimi naweza kupiga maombi na magoti. Simba kuna vitu vya kubadilika. Kama ni mwalimu aje mapema sana.
Kama
Mwalimu aje mapema, hali ni mbaya.
Simba hii hali ni mbaya.
Simba hii, yani mwalimu aje mapema ili aje na programu zake mapema, timu kabla mambo hayajaanza kuharibika. Leo hii tulikuwa tunapata aibu nyingine hapa. Kwa sababu jamaa kwa tafuta goli na jamaa anacheza mpira mkubwa. Na nilivyomuona mwalimu tu ni mzungu kwenye benchi, nikajua biashara imeisha. Kumbuka kule mzungu hakuwepo. Mechi naona mzungu yupo, ngaona mzungu yupo, Simba wajiandae. Na kweli ndio kitu tulichokiona. Lakini kwa ujumla leo tulikuwa tunaondoka kwenye mashindano kwa sababu walihitaji goli moja tu tutoke nje ya mashindano.
Bwana, kila shabiki ukimgusa hapa anakwambia hakuna tofauti na mchezo ambao wamecheza majirani zenu Young Africans, kwa maana ya pitch wanachokicheza na nyinyi pia mlichokicheza as the same.
Kwanza kwa ujumla, na wale kama wamefungiwa. Kwa sababu mechi aliyocheza leo ni mechi ambayo waliocheza jana ni mechi ambayo ilikuwa haina watu. Ni kama walifungiwa. Kama Yanga nao walifungiwa, kama imekuwa draw. Sisi hatukuwa na washabiki na hawakuwa na washabiki. Jana hawakuwa na washabiki kabisa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Walionekana watu
Ni aibu.
na kuna hata 10,000 hawakufika.
Sasa niambie, timu ina makombe yote. Mbona bwana, timu inaifunga Simba kila siku. Uwanjani hawaendi. Je, tunaopitia sisi ingekuwa wao? Yaani tuseme hivi, Simba ndo tunamfunga Yanga miaka hiyo mara 6. Umeelewa? Na ubingwa mara 4 tumeuchukua. Je, Yanga ingeingia uwanjani? Sisi hali ingekuwaje? Ina maana ingeingia watu wawili. Yanga makombe yanayo, Simba anaifunga. Uwanjani kwa nini hawaendi? Shida ni nini? Wana matatizo. Sisi wote tuambie leo tumekuja kuangalia mechi huku. Lakini tumekuja kujazana hapa. Maana sisi tunaipenda timu. Angalia hata jezi tu. Jezi tumenunua kwa wingi, maana timu yetu tunaipenda na ni miaka karibu 4 hatujafanya vizuri. Timu haijaifunga Yanga, hatujabeba ubingwa, lakini tunanunua jezi kiasi kile. Maana yake sisi ni watu wa mpira. Ya, sisi ni watu wa mpira.
Nyinyi
Mimi sisi ni watu wa mpira. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Kama sisi ni watu wa mpira tuna tofauti kati ya sisi na Yanga Afrika. Bado mnaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Maana yake ni nini? Yanga makombe yote yanayo ndani. Yanga kaifunga Simba na bado uwanjani haendi. Ana shida gani? Hii mechi tungeruhusiwa tungejazana tena bana.
Na isingetokea haya.
Na asingetokea yote tunakwambia, kwa sababu tungeanikiza kwa ajili ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watu wachache ambao wanatuharibia utaratibu wa kwenda uwanjani inabidi tuwadhibiti sisi kama sisi. Tunavyoenda uwanjani tukikuta mtu anafanya kitu kibaya ni kumkamata, kumkabidhisha kwa askari. Maana ile tukarimu mpaka tunakuja huku. Ni mtu mmoja tu sikute, mtu mmoja watu wawili. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza sana kwa ajili ya mambo kama haya kuja Coco Beach.
Bwana, Simba wanafuzu kuelekea katika hatua inayofuata.
Alafu ngoja nikundue. Siku hiyo ulisema nimempiga mtu ngumi. Haya, huyu naye nimempiga ngumi. Sasa sio kaandika tena nimempiga ngumi. Sasa mchungaji kampiga mtu ngumi huyo.
Mimi tena nimemwambia uwafuate.
Haya, ndio hivi hivyo sasa na mchungaji leo karudia tena kumpiga mtu. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla ndio hivyo. Yeah.
Bwana, mmefuzu kuelekea hatua inayofuata. Pengine hii inatoa taswira ya namna gani ile safari ambayo mliianzisha mnakwenda kuianzisha tena safari msimu huu?
Sasa hivi tunasogea tena mbele. Kusogea mbele, hii Simba tunataka fainali. Lakini mwalimu aje. Nimemwona mwalimu aliyefundisha National Nilimuona mwalimu aliyefundisha Kaizer Chiefs. Yule mwalimu kama anakuja hapa, anamuita Jose. Jose Oliveira. Kama anakuja hapa, nchi itatikisika. Kama yule kocha kweli Simba watamchukua, nchi itatikisika. Mimi narudia mara ya tatu. Kama yule kocha kweli watampata, aje aifundishe Simba Sports Club, Simba ubingwa anabeba. Kama Fadlu alipeleka timu shirikisho, yule ubingwa anabeba.
Finali.
Kwa sababu Fadlu naye timu alitubemendea. Alitubemendea timu yetu. Ana mazuri yake na alitubemendea timu.
Fadlu
Mimi nakwambia ukweli. Wachezaji walikuwa wanacheza mfumo mgumu. Simba ilikuwa inashinda kwa mbinde, hata timu za kina JKT tu kushinda kazi. Kupata magoli mawili kwa shida.
leo mnatoa makucha hayo kusema Fadlu.
Sio tunatoa makucha. Alichofanya kizuri tutasema, na kama tubemendea lazima tutasema alitubemenda. Alitubemenda kweli. Hiyo sio uongo.
Fadlu amependa.
Alitubemenda kwani uongo? Alitubemenda sisi mpaka mechi za ligi kuu kupata magoli matatu ilikuwa ni issue.
Sio kama alikuwa analazimisha wachezaji waingie kwenye finali.
Tunataka kocha ambaye mpira Simba watakuwa wanacheza mpira kwa relax. Simba unajua na mpira wake unajua. Simba na mpira wake. Huo mpira ambao una relax Simba ndio unataka uje ndani ya Simba. Simba na mpira wao relax bwana, kumbe ushagundua.
Ile pira biriani.
Ndio mpira wetu.
Pira biriani.
Sasa kilichombeba yule bwana ilikuwa nini? Finali ile. Sema ile finali ndio ilikuwa inambeba.
Ndio imembeba tena.
Na angalia finali magoli yake sasa. Ilikuwa moja moja, mbili moja kwa pili, sare sare, tulikuwa tunapita kwa tabu. Na ligi mpaka hivyo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka, tukimpata kocha naye kwambia Jose. Narudia tena. Simba akimpata Jose, nchi hii nakwambia itatikisika.
Joseph Guede.
Anaitwa Oliver Brazil yule. Alifundisha National. Kama Simba itafanya jihada akampata yule kocha, biashara itakuwa imeisha.
Bwana nyesi mnatafuta kocha lakini.
Kocha si ndio hivyo, CV ziko nyingi pale Jangwa.
Nyesi mnatafuta kocha.
Nani Simbazi. CV zipo nyingi watu walitoleta. Mpaka Gamondi naye kaleta.
Mimi nimeuliza si mnatafuta kocha?
Umeona bwana? Nasema hivi mpaka Gamondi kaleta. Acha huyo tu.
Hujanijibu bado. Mimi nataka nikuulize swali.
Kocha tunamtafuta
Sasa mimi yule wa majirani vipi hawafai?
nani?
Yule wa majirani.
Au unasema yule bwana Mfaransa, yule ambaye hajawahi kucheka. Yule kuna siku atacheka tu. Wamachana kai vile. Kuna siku atacheka mwenyewe bila kulazimisha. Yule shacheki yule. Kuna siku atacheka mwenyewe yule.
Ally Kamwe amesema sisi
Kuna siku atacheka mwenyewe. Mwacheni vile vile. Sasa nimegundua kitu kimoja. Yule kocha yule ana matatizo. Ila Yanga unajua Yanga yes, kwa sababu Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni wajanja wajanja. Mimi nakwambia hivi, yule kocha yule wamemtegea. Yaani kuna mechi wamemtegea tu. Atoe sare au amoteze, wanamfungisha vilago pale pale anaondoka. Wewe sana Yanga nini? Yanga sio Simba ujue. Juzi tu anaguna hapa. Mjomba. Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo nataka kusema Oktoba.
Anasema pale tunaondoka. Tarehe 29 siku ya kutiki itakuwa hayupo.
Oktoba vipi?
Mimi nawaambia ni kweli.
Tarehe 29
Tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu, wakati watu wanatiki, atakuwa shahidi Ufaransa.
na ndio siku atacheka.
Atachekea kwa Ufaransa. Mimi nakwambia hivi, Yanga kwa ujumla nasema hivi, Yanga mwaka huu ile graph ya Yanga imezidi kudrop. Kuanzia kocha wa kwanza, akaja Gamondi, akaja yule bwana wa juzi juzi, akaja huyu Mfaransa. Umeona bana, Yanga inazidi kufanya nini? Kudrop. Ila Yanga nguvu wanazotumia nje ya uwanja ndio zinatuwini sisi.
Nguvu gani?
Nguvu zao wanajua wenyewe nguvu wanazotuwini. Na tunajua wapi tunakosea sisi.
Zipi? Tuweke wazi.
Mpeni basi yake.
Na hiyo password hiyo tunayo sisi.
Mpeni nafasi Ally Kamwe.
Tuifungulie basi.
Bado hujanielewa. Password tunayo sisi. Hiyo password tukifungua sisi, Yanga tunamfunga.
Mpeni sasa.
Hiyo password tukisema tuendelee kuifunga, hatutaifunga Yanga.
Mpeni nafasi basi.
Mimi hiyo password tutakuja kuifungua tu siku moja. Na hii itaanzia kwenye ligi. Itaanzia kwenye ligi. Kwenye ligi hiyo password itakuja kufunguka.
Lakini mchungaji wanasema Ally Kamwe kaomba ukocha Yanga.
Hata wewe kama una viatu unaweza kaomba.
Simba wanasemaje?
Sasa kwenda kwenye kuomba maombi, anaomba si kila mtu. Kila mtu anaomba na kama wengine wanakuambia utoe faini tu. Unatoa faini ya labda fomu ya nini unaomba.
Ana leseni B.
Ukatazu kuomba eh?
Ana leseni B.
Aombe tu, kuna shida gani? Kama ni mwalimu mzuri watamwajiri. Kwani shida ni nini?
Mtamchukua.
Shida tunatakiwa upate mwalimu. Kama ni mwalimu mzuri, kwani asiendelee? Anaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunahitaji kocha haraka sana kwa hali iliyopo sasa hivi. Kocha haraka sana ili akompare na hao waliopo and then Simba aende kachukua ubingwa wake wa klabu bingwa barani Afrika.
Morocco hatoshi.
Yes, iko national team, wewe umekuja kwa muda. Kwa hiyo wewe sio wa kwetu. Kwa hiyo hata kama sasa hivi anatumika Simba lakini sio wa kwetu.
Kuna namna mnaanza kumfikiria fikiria hivi.
Hawezi kumfikiria kwa sababu na national team tumeazimwa. Sisi tunamtaka Jose. Jose, pia mje kumsikia huyo mtu toka mzaliwa.
Jose.
Huyo Jose amefundisha Kaizer Chiefs. Huyo Jose kaifundisha National na tunamtaka ndani ya Simba Sports Club. Mungu awabariki sana.